Ndivyo tulivyo, tunazungukwa na manyang'au wengi ndugu zangu. Unapokuja kwa shehe unajimaliza kila kitu, unapigwa dua, unaoshwaoshwa, madili kama yote na henyo. Na kama mnavyojua hasadi haikosekani. Leo nikimshika Ustaz Michael mkono hapa bwana, kwa raha zangu siko peke yangu. Nipo na Mtanga, Mtangalile, mwambie wasalimie kwanza. Nipo hapa kwa shehe Mtanga, msalimie shehe. Kabwana mdogo mawujiko wujiko. Nipo na kashehe. Shehe bwana, leo tupo hapa. Mawujiko wujiko. Sasa sipo peke yangu na mimi niko na Bambo. Bambo msalimie kidogo shehe. Halo, hakuni shido. Kwa kweli nimefurahi. Na mimi nimesemi kwamba siondoki hapa mpaka nipate dua. Maana yake naangalia kwa macho kile nikimwangalia mwanadamu naona huyu hajaniangalia vizuri huyu. Na shehe alishasema husidi ni mbaya kuliko uchawi. Na hapa leo nimeshaponi. Halo. Niko halo. Na wewe kipozi kwanza la shehe. Halo. Niko hapa kwa raha zangu.
Mwe. Hapa kwa jina langu Taslimu. Hapa nimekuja nimetulia. Yaani sitaki mfurugo, sitaki nini. Hapa tunakwenda kwa kumsikiliza shehe. Na we Pembe tulia. Usipotulia sio lazima ulete fosifosi, utasomewa sura hii. Utatulia mwenyewe.
Salala. Yaani mimi sijui nisemaje, yani shehe nimefurahi leo. Ijumaa leo imekwenda vizuri, yani hivi hivi. Salamu alaykum alai. Yaani Ijumaa leo yani nimekwenda.
Tulia sasa, nimekwambia utasomewa sura ulale hapa.
Sasa si nimekwambia kwamba nimefurahi, yani kama nimefurahi kutana na shehe. Salamu alaykum.
Ndio utulie sasa, tupo kwa mashehe. Hapo kwenyewe mkuja tu. Yaani hapa tulia.
Lakini tumsikilize huyu, si mwingine ni Halima Mdee.
Kwa kweli naomba nishukuru sana. Naomba kwa ruksa yako Mheshimiwa Shehe, nimefika kwako, na kubwa zaidi ni kwamba tuzidi kuombeana. Nilikuwa mbunge na hivi ni mbunge kuteuliwa. Basi niseme tu kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anatusimamia katika uongozi wetu, utawala wetu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki sana, na mimi nimefurahi sana Shehe. Na mwakani sisemi nitakuwa wapi, lakini dua zako muhimu. Asante sana.
Lakini tusikilize usi mwingine ni tunamalizia na Mheshimiwa Rais aloleta uhuru, aliyopigania uhuru, Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere. Ameomba Mheshimiwa Makamba hapa.
Mimi nataka niwaambie na niseme, hakuna mtu yeyote yule atakayeweza kuharibu amani ya Tanzania kama tuko hapa. Na hili nalisema kwa viongozi wangu wa CCM. Lakini vile vile mashehe walishasema katika vitabu vyetu, sura mbalimbali zimeshaonyesha hatutaweza kwenda kwenye uchaguzi kama hatuko wamoja. Ndugu zangu, bahati niko kwa mashehe hapa, lakini tungekuwa kwenye chama ningesema CCM oye. Kwa hiyo niwaambie kwamba mashehe hawa ni muhimu katika taifa letu. Na mimi kama mzee Makamba niseme na nisisitize hili, tuwe wamoja katika kupigania uhuru. Tunafahamu waasisi wa taifa hili walivyohangaika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Na huyu wa mwisho ni hayati baba wa taifa, alikuwa na haya.
Kwanza nizungumze na viongozi wa serikali,
Lakini niseme kwamba nchi yetu ya Tanzania, nilizungumza na nikasema kwamba nchi yetu haina dini. Mashehe walisema astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini sasa sikuzungumza kwamba wanaochaguliwa hawana dini. Naomba niseme hilo kwamba wakati nazungumza serikali yetu haina dini, nilizungumza watu wake wanaochaguliwa wana dini. Nizungumza hilo, niseme hilo. Kwa hiyo na ndio maana tukasema kwamba tukimpata Muislamu tutamwapisha kwa masafu, na nikimpata Mkristo ataapishwa kwa Biblia, na vile vile tukimpata mpagani tutaangalia namna ya kumwapisha huko, tutaangalia hivyo. Lakini kutokuwepo na nchi yetu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokuwepo na dini haina maana kufanya vitu vya hovyo katika taifa letu. Hatuwezi kuruhusu watu kwa sababu eti serikali haina dini, lakini hivi hivi unaweza kufanya vitu vya hovyo. Kama hovyo, nenda kapale barabarani huko, peleka uoni wako huko barabarani huko. Tunataka nchi yenye viongozi bora katika nchi yetu. Tunataka uongozi imara kwa viongozi wa dini. Tunataka viongozi watakaosimama na kusema hii ndio barabara ya kuweza kupeleka nchi yetu mbele na kumjua Mwenyezi Mungu. Sisi wa Roma tunafahamu hivyo, Waislamu wanafahamu hivyo, na wapagani vile vile wanajua hilo. Kubwa ni kutunza amani ya nchi yetu. Leo shehe yuko hapa anazungumza na vyombo hivi, lakini anazungumza kwa sababu kuna amani ya nchi. Wenzetu hawana amani huko. Kwa hiyo nimshukuru shehe wangu Othman Michael Shehe kwa kuweza kuniita. Hata wewe mwenyewe umeshtuka ulivyosema kiongozi sana unazungumza serikali haina dini, nazungumzaje hapo? Lakini umeshtuka hivyo, lakini mimi nafahamu kwamba viongozi wetu ni waadilifu katika kutunza na kulinda amani ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba nimefurahi na nimesema kwamba nchi yetu tunawategemea sana nyie viongozi wa dini. Tunahitaji dua zenu. Hata wapiganiaji uhuru wakina Bibi Titi wanajua hilo. Nchi hii ilipiganiwa uhuru na viongozi mbalimbali. Hata kusema hayo niseme Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania. Lakini mmoja wa mwisho ni hayati Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Mwinyi, naye alimalizia kwa kusema, lakini niseme hili kwa sababu miaka yangu sasa imepita. Miaka hii nazungumza, lakini niseme tumefanya mengi sana katika nchi yetu, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu anipe mwisho mwema. Na uzee huu sitaki nifike mahala nikaambiwa kwamba huyu mzee aenda na makando kando huko. Hilo sitaki liliguse. Na mimi nawasihi ndugu zangu, tumuogope Mungu na tufanye yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayaamrisha. Leo na miaka zaidi ya 90, safari yangu sio ndefu. Muda wote Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuita. Lakini unachoangaliwa ni jambo moja tu, amali gani uliotanguliza. Amali njema itakulipa. Leo binadamu hawapatani, wauliza kwa nini jambo hakuna, lakini yote kwa sababu mambo ya dunia. Dunia imetujaa.
Sana ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenye kusoma Korani asome, mwenye kusoma Biblia kwa kujua yote, Mwenyezi Mungu ataka kuombwa tu. Hivi jifikirie kwamba unapopata riziki hakuna hujamuomba Mola wako hata kidogo, lakini Mola hakusaidia. Niliendesha taifa nikiwa rais, hakuna nisichojua. Yote ya dunia ni ya kupita. Makazi yetu yapo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, narudia tena, wewe twa nani vile?
Othmani.
Osmani. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana, uwe katika daraja kubwa ambalo Allahu Subhanahu wa Ta'ala akupe pepo.
Amin. Amin. Amin.
Wabillahi tawfiki. Asanteni ndugu zangu.